Mr. Speaker, niliona hiyo interview kidogo sana, but vitu nilikuwa nimeexpect tu mauongo, mauongo tu. Huyo jamaa kuna ukweli amewahi sema hii dunia. Jana nafurahia na nafurahi sana hao wakubwa wenye walikuwa wanamuuliza maswali. Huyo jamaa aliulizwa story ya 3%. Hii 3% yenye nilililia some few days ago. Huyo jamaa hata yeye alishindwa kujibu kwa nini anakata hiyo pesa. Ruto mwenyewe alishindwa kujibu kwa nini anakata pesa. Ajui kwamba sio kazi ya rais kukata ushuru, ni kitu ajui. Na mimi nilihurumia sana wenye walipigia Ruto kura na wenye wanamwamini hadi saa hii, na kuhurumia sana kwamba Ruto atabadilisha maisha yako. Jana niligundua ya kwamba Bwana William Ruto aliamua ya kwamba kila mtu ataumia hii Kenya. Kuumia ile si kuumia tu kidogo. Ukiwa maskini utakuwa unasafa vilivyo. Hivyo ndio William Ruto alikuwa anasema jana. Hii mambo ya 3%, nyinyi wenye wanakula salary kwa serikali. Mtu ana earn 30,000 shillings. Unataka kumjengea nyumba Nairobi, alisema South B. And unataka kumjengea nyumba South B. Na ukamwambia atengeneze hiyo nyumba atapatiwa kama ashafika 3 million bob. Ukishasanya 3 million, William Ruto atakuwa anakushika mkono na kupeleka South B na kuambia hii ni nyumba yako. Saa hiyo una earn 30,000. William Ruto ametudharau ati kwamba mathematics ya multiplication hatujui. Anatuambia 3% of 30,000 ni pesa ngapi wabunge?
900, nilisikia 900.
Ni 900.
Nilisikia hivyo.
So 900 ukimultiply by 12 months ni pesa ngapi? Tunataka kufika 3 million. Okay, 900 divide by, okay, 900 divide by 3 million divide by 900 ni pesa ngapi? Mnataka kuona month yenye Ruto anajaribu kuambia usanye ili akupatie nyumba
3,333
ni 3000
333 months.
3333 months divide by 12, tuone miaka ngapi unataka kusanya hiyo pesa. Nataka kujua hiyo miaka so that we understand vile Ruto anatupima 70 years. So William
277.
anakuambia utasanya pesa 70 years ya kupatia nyumba South B.
Tena nyumba ya 2500.
Hiyo ni William.
2500.
Na uzuri ya William ama ubaya yake, anakuambia hiyo story na anakuangalia uso. Si mtu ana nini? Anaangalia hata kando. Anakuambia na anakuangalia uso hivi kwamba mimi utasanya 900 na utapata nyumba ya 3 million South B. Nakumbuka ni 70 years. Saa hiyo uko 50 years ama uko 40.
Na Biblia inasema miaka kukufa ni 70.
So huyo ni William. So that's quite unfortunate that we Kenyans should be serious on this. Finally, Mr. Speaker, sitaongea ingine. So nipatie tu dakika moja, Mr. Speaker. Nimeomba. Ya mwisho, Mr. Speaker. Hii mambo ya Ogolla. William anatuambia kwamba alikuwa na watu 10 ya kuchagua yenye angeamua tu achague nani. So William alijua tu maybe wenye anawauliza swali hawawezi muuliza mambo mingi, ama wenye wanaona hiyo TV ni wajinga wote. Tunajua ya kwamba rule ya wanajeshi ya Kenya baada ya coup of 1982 kulikuwa na kitu inaitwa rotational leadership ya CDF, Chief of Defense Forces. Huyo William anasema yeye alikuwa na watu tu, watu Sijui hao watu walikuwa wanatoka wapi. Anaweza sijui alikuwa anafikiria Sudi, anaweza weka leader wanajeshi, sijui alikuwa anafikiria nini huyo bwana William. And William must be so very serious because we know very well that the leadership of Air Force ilikuwa Ogolla. And according to rotation kulikuwa na mtu wa maji alishatoka Mwathethe, ikakuja Kibochi mtu wa nchi kavu, tulikuwa tunaenda angani, mtu wa angani yenye ilikuwa tu Ogolla, na hakuna kenye angefanya, na hata yeye amejua hiyo ni story alikuwa anasema kwa TV. Na sisi tunaambia William kwamba sisi sio wajinga. Hii mambo ya levy, Mr. Speaker, siku moja nitaongelelea hii mambo ya hiyo mambo ya nini, mambo ya gas nitaongelelea siku ingine, kwa sababu hakuna gas mtawahi pata ya 300 bob.
After Ogolla ni bandit.
Songa songa. Songa songa.
Asante sana. Kabla nianze, Mr. Speaker, second tatu tuko na tangazo.